Kwa jina naitwa Dr. Yunus Amour, ni daktari bingwa magonjwa ya ngozi na magonjwa ya wanaume. Jasho, kwanza kabla sijakueleza uhusiano wa jasho na chakula, ni kuelezee jasho jinsi lilivyo. Jasho linazalishwa na vitu vikubwa viwili ndani ya mwili yetu. Kuna eccrine glands ambazo zinatoa jasho na apocrine glands. Apocrine gland hizi zinakuja baada ya mtu kuwa balehe. Hizi sana zinahusiana na sexually, na jasho lake hili mara aghlabu linatoa harufu. Harufu maarufu tunaita pheromone. Ni harufu ambayo watu wazima wakishakuwa umri wa balehe, kila mmoja ana harufu yake ya asili. Hii mara nyingi haiwi bothered moja kwa moja, kwa sababu ni jambo ambalo lipo. Na jasho ambalo jingine linatokana na eccrine gland. Hili ni jasho common, ni jasho aghlabu. Kila mtu toka mtoto anazaliwa mpaka anakuwa mtu mzima anatengeneza jasho la aina hii. Na eccrine gland zipo karibia sehemu nyingi za ngozi yetu, isipokuwa sehemu chache tu, ikiwemo sehemu ya mdomo ya lips na sehemu ya sehemu za siri. Baadhi ya sehemu ndogo za sehemu za siri zinakuwa hazina eccrine. Tukirudi kwenye swali lako, jasho lina mix ya vitu, lina mchanganyiko wa vitu vingi ikiwemo maji maji, chumvi chumvi na saa nyingine product za vyakula tunazokula kila leo na hata dawa, baadhi ya madawa. Kwa hiyo upo uhusiano moja kwa moja wa jasho na vyakula tunavyokula. Hii huwa tuna ambavyo vinatoa harufu, na harufu kwa lugha ya kitaalamu tunaita bromohidrosis. Kwa uhusiano upo.
Na ni aina gani hasa ya chakula ambayo inasababisha mwanadamu kuwa na jasho jingi kali ambalo lina harufu kali pia?
Okay. Vyakula vipo, vyakula ambavyo aghlabu hivi vinapelekea mtu kutoa harufu kali, na vyakula hivi sana kitaalamu vina sifa ya vimehusisha, vina ndani yake vina sulfur. Kuna compound inaitwa sulfur. Hii sulfur baada ya vyakula kufanyiwa mmeng'enyo na metabolism nyingine vinazalisha compound inaitwa methyl sulfur. Hii methyl sulfur ikishindwa kuwa metabolize vizuri inaweza ikapelekea kuleta harufu. Kwa vyakula hivi aghlabu ni jamii ya vitunguu maji, vitunguu thomu, viungo kama watu, viungo vingine ambavyo ni miongoni mwao uzile. Hapa kwetu ni vyakula ambavyo vinatumika. Hata kuna viungo ambavyo huwa vinatumika wakati wa kuandaa baadhi ya vyakula kama mvuje, vyote hivi vina jamii. Na hata baadhi ya mboga mboga, baadhi ya vyakula vya mboga, jamii ya mboga mboga ambavyo vimepata umaarufu kwenye zama zetu hizi za nutrition kama jamii ya cabbage na broccoli, jamii ya vyakula hivi pia vinapelekea kuzalisha jasho kwa wingi. Na baadhi ya nyama, red meats, hizi nyama tunazo consume, nyama na hata seafoods pia zinapelekea kuleta jasho na harufu mbaya.
Kuna baadhi yao Dr. Yunus wanakula vitu vyote hivyo ambavyo watu wengine pia hula, lakini hawana hiyo harufu ya jasho kali au kikwapa.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Ni kwa nini?
Sasa kuna ukiacha ulaji wa vyakula pekee, kuna mambo mengi ndani ya mwili pia yanategemea ambayo sikueleza awali. Jasho na harufu vinategemea vitu vingi. Cha mwanzo vinasaba genetic tunaita. Kila mmoja ana vinasaba vyake ambavyo vinauongoza mwili katika kuchakata vyakula, kutengeneza jasho na mambo mengine. Kwa hiyo kuna vinasaba vinavyo control, vinavyoratibu uwezo wa binadamu kutengeneza jasho, na kuna vinasaba vinavyodhibiti mwili kudigest na kumanipulate vile vyakula tunavyokula. Kwa hiyo hii ni factor ya mwanzo. Ndio maana kuna wengine wanakula kama jamii maarufu ya East Asian. Jamii hii wanakula sana kwenye vyakula vyao spice, lakini kesi hizi hazijaonekana duniani, tofauti na jamii za watu wengine. Hii ni kwa sababu ya nature ya vinasaba vyao. Vinasaba vyao vimeweza kucontrol hizi apocrine secretion za jasho. Na sababu nyingine ni hygiene, usafi tu wa kawaida. Maana yake usafi wa kawaida, mtu anatakiwa koge, ye mtu ana harufu hiyo anashindwa kukoga, kupata usafi wa mwili, pia hizi ni factor nyingine. Na jambo jingine pia ni bakteria. Bakteria ambao wapo kwenye miili yetu, kwenye ngozi kunakuwa kuna flora ya bakteria ambao hawa wapo by nature, Na kazi yao kubwa ni kufanya digestion ya vile jasho zinalotoka. Jasho likitoka, jasho ni majimaji, linaweza likachanganyika na ngozi ya juu, tunaita keratin. Likidigest keratin, bakteria hawa wakifanya kazi yao, basi product ya ile kazi wanaoifanya bakteria inaweza ikazalisha jasho lenye harufu. Na sababu nyingine ni mwenendo wa gut, tumbo, yani uwezo wa ule binadamu kuchakata chakula tumboni. Hii tunaita kitaalamu metabolism. Binadamu tunatofautiana, kuna gut flora na aina ya vyakula ambavyo watu tunakula. Pia hivi ni factors zinazopelekea. Mwingine anakula hivi lakini anakula uwezo wake wa kumetabolize vyakula upo vizuri, kwa hiyo hapati harufu. Lakini mwingine anapata kwa sababu ya ule pattern yake ulaji, dietary yake, maana yake pengine ana consume aina hivi tu ya vyakula, hali vyakula vingine ambavyo vingeweza kusaidia kupunguza athari ya hii kitu. Kwa hii ndio maana inapelekea baadhi wanakula hawatoi jasho, lakini wengine wanakula wanatoa jasho lenye harufu.
Ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya ngozi, manake na masuala ya harufu pia utakuwa unaelewa kiasi fulani.
Bila shaka.
Dr. Yunus, ina maana ikiwa mtu ananuka jasho ama kikwapa kikali, kitaalamu huwa hajisikii?
Ndio.
Manake kuna hayo malalamiko kwamba unaweza ukamkuta mtu anasema mimi sijisikii ama mimi sijui ama hivyo. Ni kweli kwamba hajisikii?
Okay. Kilivyo maumbile yetu yalivyoumbwa kwenye pua zetu kusikia harufu kuna kitu kinaitwa adaptability. Yaani ukisikia harufu sasa hivi, baada ya muda ile harufu inajiadapt na pua yako unakuwa kama haisikii tena ile harufu. Lakini watu ambao hawajakutana na wewe watakuwa wanasikia. Kwa hiyo yeye mwenyewe kuna muda anakuwa ashajisikia, lakini nature yake pua ile inakuwa ishajiadapt, hasikii tena harufu. Lakini ile ipo, hiyo ipo, hiyo hali ipo.
So,
Ukienda mazingira mageni watu wanasikia na watu unaohisi wanakukwepa kwepa, mwisho watu wanakukimbia, hawataki maamiliano na wewe. Baadaye watu wanakutonya, yani kilugha za kimjini wanakushtua, wapo ambao wanaweza kukumudu wanakuambia.
Swali langu la mwisho, mtu anawezaje kwa huyu mtu mzima ambaye tayari ameingia katika huo umri wa kubaleghe, ni mtu mzima tayari ametoka katika utoto, kuweza kupambana na hii hali ya kunuka kikwapa?
Na hii hali okay. Hii ya mwanzo kwanza, mgonjwa tunamtathmini tujue kama hii harufu yake ni ya vyakula ama si ya vyakula, au ni ile harufu ya asili ambayo ndo anakuwa amekuwa nayo kama mtu baada ya balehe. Mwanzo baada ya kutathmini tukijua kama huyo sababu bwana ni hygiene, mtu tuna address, tunamfundisha namna nzuri ya kuweka mwili wake vizuri. Jingine tunampa mtu antibacterial, tumia sabuni ambazo zitaondoa bakteria, tunampa hata dawa nyingine, hata dawa ambazo zinampa, na tunampa formula ama cosmetic vipodozi ambavyo vinasaidia kupunguza jasho. Vipo vipodozi vyenye kama hizi deodorant ambazo zina kitu kinaitwa compound aluminium chloride, inasaidia kupunguza rate ya kusweat. Kwa vyote hivyo huwa tunawafundisha, tunakwenda navyo. Kuhusu vyakula pia vipo vyakula ambavyo vinasaidia. Vyakula ambavyo vina citrus kwa wingi. Citrus ni jamii, ni compound ambayo ni citric acid, inatokana sana kwenye machungwa, ndimu, malimau. Hivi vinasaidia kwa sababu zile compound zinazozalishwa mwilini zinazotoa harufu zinaenda kuwa diluted na hizi citrus fruits, jamii za vyakula vya aina hii. Na vyakula vingine kina minti, nanaa, hizi ni mboga mboga maarufu hapa kwetu zinatumika pia, vinasaidia kupunguza hizi athari za jasho.